Karibuni katika hii rai yangu kwenu Watanzania wenzangu katika siku hii muhimu kabisa ambapo mnapiga kura kuchagua rais wa awamu ya sita. Na kama nilivyoahidi hapo awali, ambapo nilitoa niliyoiita hotuba yangu kwenu fupi, lakini nikawa najaribu kutengeneza kesi yangu dhidi ya Magufuli kwa maana ya kuwashawishi watu ambao pengine hawajafanya maamuzi sahihi kuhusu nani wa kumpa kura. Kwa hiyo hiyo niliieleza katika niliyoita hotuba yangu. Halafu pia nikatoa clip nyingine ambayo ilikuwa inazungumzia nilichofanya kama ni kesi yangu dhidi ya Magufuli kuhusiana na masuala ya usalama. Mie niliwahi kufanya kazi katika sekta hiyo ya usalama wa taifa. Kwa hiyo nikaeleza mapungufu ya Magufuli, kadhalika nikaeleza kwa nini kuendelea kuwepo kwake madarakani kunaliweka taifa letu katika hali ya hatari kiusalama. Sasa katika klipu hii ambayo si ndefu sana, ni fupi tu, ninatoa rai kwenu Watanzania wenzangu, na rai yangu inaelemea sorry, inaelemea katika masuala makuu mawili. Haya kama nilivyoongea katika ile hotuba yangu ni ya msingi sana. Kwanza ni tulikotoka, pili ni tuendako. Sasa tulikotoka tunafahamu. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye leo anakwenda kupiga kura hajui yaliyojiri katika miaka mitano hii. Yawezekana kuna watu ambao watajifanya wamesahau kutokana na itikadi za kisiasa, kwa sababu labda Magufuli, labda pengine wako CCM nao ni watu wa CCM, au labda pengine watu wa kanda ya Ziwa. Lakini kama kuna mtu anajali maslahi ya Tanzania yetu, kwa vyovyote atakuwa amekerwa, amechukizwa, ameudhika, amesononeshwa, kila kitu kibaya kinachoweza kumwijia mtu kichwani kitakuwa kimetokea katika kipindi hiki cha miaka mitano. Magufuli ameibadili Tanzania yetu. Hakuibadili kwa sababu kanunua hayo madege 11 ambayo hata hatujui yamenunuliwa wapi, kwa gharama zipi, kwa sababu hata hiyo bajeti yake haikupitishwa huko bungeni. Sio kwa sababu kajenga uwanja huko Chato, au si kwa sababu ya Stigla, au si kwa sababu ya SGR. Ni kwa sababu Tanzania yetu haijawahi kuwa na utamaduni wa siasa za chuki. Baba wa Taifa alifanya kazi kubwa ya kutuunganisha Watanzania sote, tukawa tunaongea Kiswahili kama lugha ya kutuunganisha makabila zaidi ya 120, na sote tukawa tunaamini katika upendo. Hatukujuana kwa makabila, hatukujuana kwa ukanda, tulijuana kama Watanzania. Leo hii tunafahamu, wala si siri, kwamba teuzi za Magufuli zinafanywa kwa kuzingatia ukabila. Teuzi za Magufuli zinafanywa kwa kuzingatia ukanda. Amemteua mmoja wa majaji ni ndugu yake, katibu mkuu wa hazina ni mtoto wa dada yake, amepiga debe huko kwenye CCM kajaza ndugu zake, kiongozi mkuu wa umoja wa vijana ni mtoto wa dada yake. Mahala mbalimbali, sehemu mbalimbali za serikali zimetawaliwa na watu wenye ukaribu nao. Teuzi za hao mawaziri, ukiangalia mawaziri, asilimia kubwa ya mawaziri wametoka eneo moja na ni watu ambao ana ukaribu nao. Lakini hilo si la msingi, laiti kama watu hao wangekuwa wanafanya kazi katika uwazi. Sasa hivi kazi serikalini zinafanyika katika hali ambapo kama kiini macho fulani, unaelewa? Na kigezo kinachotumika ni hiyo kwamba kukiwa na kukosoa kidogo ni kazi ya mabeberu, mawakala wa mabeberu, si ndio majina tunaoitwa sisi tunaojaribu kukosoa au kujaribu kutaka kuona vitu vikienda sahihi. Kwa hiyo ni hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba uchaguzi huu una sehemu mbili. Moja ni hiyo huko tulikotoka ambako kila mtu anajua, na huko tuendako. Tuendako ndio hizi personalities mbili za hawa watu. Magufuli anawakilisha tulikotoka, siasa za chuki, watu wasiojulikana, wakina Bashite, vitisho, watu mawasiliano mtandaoni kuingiliwa, wakina Musiba kutukana watu hadharani. Kila baya unaloweza kulifikiria ambalo halijawahi kutokea katika Tanzania yetu limekuwa feature ya miaka hii mitano ya Magufuli. Sawa. TunduLissu kwa upande mwingine Unaweza kusema labda pengine huyu naye akija ataweza kuja kubadilika, kwa sababu Magufuli naye alikuwa ana dalili kama mtu siku zile za mwanzo alikuwa anaonyesha kama mtu ambaye anajali kuhusu Tanzania na kwamba labda kuna ana dhamira njema. Sawa. TunduLissu si sawa na Magufuli hata kidogo, kwa sababu kabla ya kuwa mwanasheria, kabla ya kuwa mbunge, TunduLissu alikuwa mwanasheria mtetezi wa masuala ya mazingira na amepigania sana. Nadhani moja ya maeneo ambayo pengine hayakufanyiwa kazi vizuri katika wasifu wa Lissu ni wapi alikotoka. Watu wengi hawajui TunduLissu katokea wapi, lakini baadhi tunafahamu alikuwa mpigania haki za mazingira, kapigania haki za wanyonge, na ndio maana alipokelewa kwa shangwe huko kanda ya Ziwa kwa sababu alikuwa mtetezi wao. Kwa hiyo hawa watu wawili ni tofauti, tofauti kubwa, kama usiku na mchana, kama pilipili na sukari. Sawa, ni vitu viwili tofauti. Magufuli anawakilisha chuki, anawakilisha watu wasiojulikana, anawakilisha ukabila, anawakilisha hasira, anawakilisha kudhalilisha wanawake, anawakilisha kila baya unaweza kulifikiria. Wakati TunduLissu ni nyota ya mafanikio. TunduLissu analeta matumaini mapya. Kwa hiyo ndugu zangu, unavyokwenda kupiga kura, naomba ukumbuke, je, unataka turudi huko tulikotoka? Zama za kina Bashite, zama za kudhalilishwa kichambo. Unakumbuka kila siku Magufuli akienda kufanya hotuba, si wengine tulikuwa tuna tweet kwa subirini kichambo. Ni kusimanga watu, kudhalilisha watu majukwani. Si kiongozi huyu, ni dikteta. Sawa? Sasa huu dikteta unaweza kukomeshwa kwa njia halali. Maana hili zoezi liko lina sehemu mbili. Hii zoezi lina sehemu mbili. Leo piga kura. Watakachofanya kuhusu kura yako, maamuzi yatatolewa na viongozi wetu wa upinzani. Na hili ninaomba lizingatiwe. Baada ya kura, kama watafanya uhuni, tusirudi huko tulikotoka kwamba kwa sababu wamejitangaza ushindi wakati wamepora ushindi. Zanzibar, Maalim Seif amekuwa akipora ushindi kila uchaguzi. Chaguzi zote. Sawa, chaguzi zote 1995, 2000, 2005, 2010, 2015. Na upinzani kadhalika. Miaka hiyo wamekuwa, miaka yote wamekuwa wakiporwa, na baadaye wanasema oh, hatutambui matokeo, kisha vitu vinaisha. Mambo ya Lowassa 2015, hatutambui matokeo, huyo karudi CCM. Safari hii wito wangu kwanza kwa Lissu, endapo ataporwa hatuombei, lakini ikitokea hivyo asikubali mpaka kieleweke. Lakini hii ili kieleweke, ninyi mlopiga kura, kura zenu ambazo mna uhakika mmempigia Lissu, msikubali zikabadilishwa, na zikibadilishwa ni mpaka kieleweke. Sisemi ya kwa sababu mimi niko huko mabeberu niko salama, lakini tunataka Tanzania tunayostahili. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawatakia kura njema na kura zenu mumpatie TunduLissu kwa sababu atatuletea Tanzania tunayostahili, tofauti na hii ya huyu dikteta. Basi kwaherini.